Lemutuz, Lemubebez, Boma ye. Umeenda mwamba. Hatatuamini, lakini nani huyu anayeweza kuishi nje ya ukweli kuwa kifo kipo milangoni mwetu? Yupi asiyekubaliana na kitu chenye uhakika kuliko chochote? Zile kauli zako zitaishi kwa kila aliyestahili msamaha wako, na bado umeondoka bila kuupata kutoka kwao. Haujawahi kuzibadili pesa kwa dharau, ndio maana historia itamhukumu kila anayebishana na ukweli wa tabia zako. Hatujui maumivu yako kabla ya kifo. Tuna uhakika kuna vitu ulitamani kuviweka sawa kabla hujaaga dunia. Tabasamu lako kipindi upo hai ni ishara nyingine kuwa tumeondokewa na mtu wa watu. Ndio, wewe Lemubebe. Umeenda wewe na ubinadamu wako ulioishi nyuma ya kila sifa iliyosema wewe ni mtu wa Totos. Nje ya kila sauti za kilio na malalamiko, taifa limepunguza idadi ya mtu mwenye ushawishi. Kwa heri Lemutuz. Hakukosea aliyesema ardhi haijawahi kushiba, na leo tumbo lake limekufanya wewe kuwa sehemu ya menyu yake pia. Haijalishi nani atakupenda au kukuchukia kiasi gani, bado kaburini ndio makazi ya kila mwenye pumzi. Ulianzisha vingi vitakavyoishi hadi kesho. Umeenda wewe, sio yale uliyoyaacha kama mfano na maisha kamili kwa wengine. Chozi letu haliwezi kubadili chochote, lakini hatuache kulia Lemutuz. Hilo hatukuahidi kamwe. Tumeumia sana. Hii sio favorite voice kwa leo, ni uchungu na masikitiko kwa sababu ya kuuonea wivu udongo unaoenda kuishi na wewe baada ya leo. Taifa linakulilia, media zimetaharuki, legendary umeenda. Hakuna gharama ya kulipa ili uje kutuambia nini umeondoka nacho moyoni. Tunachojua unaenda kupumzika. Rest in peace champion. Ingekuwa ni return if possible, basi tungetamani iwe kwa ajili yako. Kwa heri mwamba. Na kwa sababu kesho ya mbinguni ni ya uhakika, basi tutakutana tena kamanda. Rest in peace role model wa Insta. Rest easy Lemutuz. Tanzania na kuombea, pumzika kwa amani. Msalimie chuma.